Asilimia kubwa ya wakazi wa maeneo vijijini hujishughulisha na kilimo ambacho ndicho kinachosaidia kuendesha maisha yao ya kila siku. Imani za ushirikina na uchawi ni moja ya mambo ambayo yanasababisha kukwamisha maendeleo ya wananchi katika maeneo mengi ya vijijini. Kamera ya Mbeya Yetu imeangazia kijiji cha Wimba Mahango kilichopo kata ya Wiwa wilayani Mbarali, bonde la Usangu, mkoani Mbeya, na kukutana na hisia tofauti juu ya imani hizi za ushirikina.
Ushirikina, mimi mwenyewe kwanza hapa nataka niseme la kusema kuna ushirikina kweli, maana utaona vitu miweka ndani vinapotea, jinsi vinavyotoka huelewi. Sasa vile roho inahisi kuwa hapa vinatoka kiushirikina, mbona mlango ninafunga vinatoka tokaje? Hapo ninaweza nikaongea, maana hata ndani mwangu linanipitia hilo. Nililunda makuni mengi sana ndani, yalipotea bila kuelewa yanatoka tokaje. Vyakula hivi ukiweka vinapotea, sielewi vinatoka tokaje. Ndipo tunasema kwa kusema tu, lakini siwezi nikajua ni nani anayefanya hivi. Upo huo.
Okay. Labda unasemaje sasa, kwa mfano mtu anaweza akalima eneo hili akapata, mwingine akalima eneo hili hapati. Unadhani kwamba kuna njia za ushirikina zinatumika katika kufanya hayo?
Wengine unakuwa ni ulimaji tu, unakuwa mzembe we mwenyewe, hupalii. Ukipalia unapalia mahindi yameshakuwa kweli, wengine huwezi ukapata. Wengine linaeleweka kuwa mbona walilima pamoja na walipalia pamoja, kwa nini yeye apate gunia kadhaa, mwenzie apate gunia kadhaa? Hapa katika hali hili inaonekana labda yuko mjuzi.
Ila langu binafsi mimi siamini kwa sababu mimi nalima tu, siamini mambo kwamba mtu nikishalima anachukua kimazingira yake nini. Ila kuna wengine ambao nao ni washirikina, akilima hapati, ndio maana naamini kwamba anaibiwa kiushirikina. Najua labda mwingine, kwa mfano mimi nimelima maeneo hapa, mwingine amelima upande huu. Labda huyu mwingine ametunza vizuri, mimi sijatunza vizuri, lakini baada sasa hivi amechukua mazao yangu kiushirikina, kumbe sivyo. Mimi naamini kwamba hivi kwamba jamii yani isiamini sana ushirikina.
Kwa kweli wengi imani hiyo ipo, na mara kwa mara hata mimi amewahi kunikumba na baadhi ya majirani zangu. Watu wengi zaidi wanaamini kwamba huo mchezo upo wa kutengeneza, sijui anapita nani, mpaka wenyeji ninapoishi naanza kuishi huku walikuwa wanakataza hata njia kwamba njia isipite kwenye shamba lake kwa ajili ya imani hiyo. Kwa hiyo ujumla kwa kweli ipo
Unaamini kwamba ushirikina upo?
kwa ujumla toka zamani.
Tuhuma kwa waganga wa jadi zimeelekezwa kuwa ndicho chanzo kikuu cha ushirikina.
Mambo haya ya ushirikina ni kwamba yanatokana sana na waganga wa jadi, hawa waganga wa kienyeji, kwamba wanapotosha jamii kupiga ramli zisizokuwa za kweli, mpaka jamii inafika mahala kugongana na kufikishana hatua mbalimbali, inapelekea kufilisiana mali na kubaki jamii maskini.
Waganga wanachonganisha unapokwenda kwamba anakuja mwenyewe kwamba mimi naumwa. Sasa pale hata kutibu anasema hela leta ng'ombe moja. Ng'ombe moja hiyo hujapona, hujatibiwa, huyo anaitwa mshirikina.
Nini kauli ya waganga wa jadi juu ya tuhuma hizi zinazoelekezwa kwao?
Unaweza ukaamini kweli waganga ni matapeli. Kwa nini nasema hivyo? Mwenyekiti, si niliagiza kwamba waganga wote kuanzia kata ya Mwatenga wanatakiwa Mahango. Waganga wa kata ya Mahango wanatakiwa Mahango. Jamani, kuna waganga wanaofika hata 20 hapa. Pana waganga sijui kwa haraka haraka nimeangalia waganga kama watano. Lakini hii Mahango tu kata ya Lwiwa hii ina waganga zaidi ya 60 na kitu. Sio uongo. Sasa ndo tujue kwamba jamani tuna waganga, tuna matapeli.
Shayo Soja Masoko ni mwenyekiti wa Muungano wa Jamii Tanzania MJATA, anatoa kauli ya kuisaidia jamii kuondokana na imani za ushirikina katika kilimo.
Ili jamii itambue kwamba nchi inakwenda na mabadiliko kama tabia ya nchi ilivyo. Mabadiliko yanatokana aidha na mvua kutowahi kwa muda ambao miaka yote waliuzoea, lakini pia ardhi imechoka, inahitaji mbolea. Wafuate kilimo cha kitaalamu ambacho ukiangalia mtu aliyefuata kilimo cha kitaalamu kupitia hao watu maafisa ugani, unakuta anapata mazao mengi kwa sababu amepanda mahindi kwa njia iliyo sahihi, afu wewe umepanda kwa njia ya kizamani ya kuruka zaidi. Unaanza kushika kwamba labda huyu ni mshirikina, kumbe ni mbolea, lakini pia amefuata utaalamu. Hebu waingie kwenye hatua za kitaalamu zaidi Bila badala ya kujali tu kuwa lazima utumie kiungo cha mtu, lazima ufanye mambo fulani ya ushirikina ndio utapata mazao. Huo ni uongo, ni udanganyifu, na hata wanaotoa hivyo vitu waone huruma kwenye hii jamii.
Nini kauli ya serikali kuhusu kukithiri kwa imani za ushirikina maeneo mengi ya vijijini? Huyu hapa ofisa maendeleo ya jamii kata ya Ruiwa, Martin Mwangosi.
Kwamba kiuhalisia sisi binadamu tuna matatizo, hiyo iko wazi. Kuna matatizo ya kiafya, kuna matatizo ya kifamilia, kuna matatizo ya maisha mbalimbali. Wanajua tuna matatizo, na ndio maana inafika mahala wanalenga matatizo yetu ili ifike mahala tutengeneze mtaji kwao. Kumbe basi katika mazingira hayo, kwa jamii iliyoendelea ni ile ambayo inakuwa na mtambuka. Kuwa mtambuka ni kuweza kufahamu mema na mabaya, si ndio jamani? Sisi kama serikali hatuamini swala la uchawi. Kama basi hatuamini uchawi, ikifika mahala sasa kupitia imani yako ikapelekea kuashiria swala la uvunjifu wa amani, manake sheria zitafata mkondo wake.
Awali akizungumzia tatizo la kukithiri kwa imani za ushirikina maeneo mengi ya vijijini, mwenyekiti wa Muungano wa Jamii Tanzania MJATA Shayo Soja Masoko ameelezea chanzo cha waganga wa kienyeji kutumia viungo vya binadamu kwa imani potofu za ushirikina.
Hawa matapeli kumbe wakichukua kiungo cha binadamu kilikuwa kinashonewa kama hilizi, mtu anashona kwenye nyavu. Sasa hii ngozi ya binadamu hii inanuka sana kwenye maji. Kwa hiyo ile nyavu ukirusha kwenye maji inazoa dagaa mpaka inataka kukatika. Kwa mtu anasema mganga fulani ndiye anatoa dawa nzuri, kumbe amefunga ngozi ya binadamu, ile harufu inakuja kwa wingi. Na hicho ndo kilichochea mpaka sisi Mbeya tukaitwa wachuna ngozi. Zile ngozi zilikuwa zinafanya kazi hiyo. Si kama mnanielewa vizuri. Kuna kipindi tumepoteza ndugu zetu wengine kwa kukatwa vichwa. Na haya mambo yashamiri sana maeneo ya Rungwe, lakini kuja kubaini kumbe wanaokuja kufanya hicho wanatoka, wanapitia njia ya Malawi na wengine wanatoka Nigeria. Hasa ndugu zangu, uchochezi wa namna hii ni kweli kwamba haya maovu ya kiimani hizi yana kawaida ya kubadilishana. Hawa waganga wajanja leo unakuta wako hapa, leo wako hapa, ili mgumbaini kwamba hawa waganga si waadilifu. Mganga yoyote yule, uganga huwezi kufanyia kwenye gesti, kwa sababu mule mnafanyika maovu. Huo uganga utakuwa ni uganga. Sasa wanaofanya hicho si wenyeji wa hapa, maana wenyeji wa hapa si ana mji wake. Wanaofanya hivyo wanatoka Kongo, wanatoka Zambia, wanatoka Malawi, ndio wanakuja kwetu huko.
Kutoka katika kijiji cha Wimba Mahango, bonde la Usangu, mkoani Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnline TV.
Nempale Fashion ni wauzaji wa nguo za watoto, wakubwa, pochi, mikoba na viatu kwa bei ya jumla na rejareja. Maduka yapo Dar, Mtwara. Dar wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Tandamti, ghorofa ya Kongo Tower, floor ya pili. Kwa Mtwara wanapatikana Mtwara mjini. Piga simu namba 0754 41 41 28 kwa wateja wa Dar es Salaam, na wateja wa Mtwara piga simu namba 0766 84 99 33.